Karibu ndani ya taarifa.com. Leo tutaangalia nini maana ya neno shikamoo. Shikamoo limekuwa ni neno linalotumika kuonesha heshima baina ya watu tofauti. Desturi na tamaduni za Afrika Mashariki hutumia neno hili kama salamu, ambapo wanaitikia kama kawaida tunavyojua huitikia kwa kusema marhaba. Pengine umewahi kujiuliza nini maana ya hili neno shikamoo? Ngoja nikujuze. Binafsi nakumbuka kuna mzee mmoja aliwahi kunitukana niliposimama na kumsalimia shikamoo. Cha ajabu hakuniambia sababu zaidi ya kusema, unajua maana ya neno shikamoo? Koloni na utumwa ulitawala Afrika Mashariki tangu karne ya 8. Hapo awali mwingiliano baina ya Waarabu na wenyeji wa upwa wa Afrika Mashariki yalikuwa ya kibiashara zaidi. Tangu biashara ya utumwa ishamiri kuanzia karne ya 14 na kuendelea, wenyeji hao wenye miili mikubwa na nguvu walinunuliwa na kuuzwa ili wakatumike katika mashamba na shughuli mbalimbali za Waarabu. Lakini pia wengi tunakumbuka jinsi biashara ya utumwa ilivyokuwa haramu. Masoko ya kuuza na kununua binadamu kama bidhaa zingine yalifunguliwa pia. Baadhi ya maeneo hayo ni Zanzibar na Bagamoyo, ambapo watumwa walipelekwa kwa ajili ya kuuzwa. Katika biashara hiyo ilikuwa ni heri ya utumwa alipata mteja wa kumnunua kuliko yule aliyekaa sokoni muda mrefu, kwani alikuwa anateseka na kuteswa, hali iliyowafanya wengine kupoteza maisha. Hali ilikuwa hivi wakati Waarabu na wanunuzi kutoka Middle East na Far East walipofika sokoni, ilimpasa mtumwa kujipigia debe, yaani kumshawishi Mwarabu amnunue. Kwa kuwa watumwa hawakuruhusiwa kuongea maneno mengine, basi iliwapasa kusema shikamoo, wakimaanisha mnunuzi ashike ndani ya mfuko wake wenye fedha ili amnunue. Baada ya kujua bei, mnunuzi alitikia marhaba, akimaanisha mali haba, yaani hakuna na kiasi kile cha fedha cha kutosha kumnunua mtumwa yule. Basi mtumwa aliangua kilio. Leo tunatumia kama salamu. Yapi maoni yako, mdau wa taarifa.com? Tuendelee au tuache kusalimiana kwa kusema shikamoo?